Kupitia akaunti ya Instagram, rapa Roma Mkatoliki ameposti posti ambayo imeonekana kugusa hisia za watu. Roma ameposti posti ambayo ilikuwa inaonyesha chati za mwanadada mmoja ambaye yupo Kimara, Tanzania, Dar es Salaam. Yule dada alikuwa akimuomba kwamba kaka Roma, naomba kama hutojali nipate contact yako tuwasiliane. Akamwambia wewe ongea hapa, ni nini unataka tuseme. Yule dada akawa amemtumia voice note ambayo imeonekana kuwa ndefu kidogo. Baada ya ile voice note Roma kuisikiliza, akawa amemtumia namba yake ya WhatsApp, akaingia inbox huko akaenda kusema. Sasa Roma alichokuja kushare na sisi raia ni kwamba mdada huyo anapitia changamoto kubwa sana kwenye ndoa baada ya mume wake kuwa amefungiwa sehemu na mwanadada mwingine, yani amechukuliwa na mwanamke mwingine kafungiwa ndani, akatelekeza familia kabisa na akaikimbia, akaacha mke na watoto wawili, ambapo yule mwanamke ana mtoto mdogo, yani ana watoto amezaa na huyo baba watoto wawili, lakini mmoja ni mdogo. Sasa yule baba kateleza, akafungiwa sehemu, anakula maisha, alafu familia yake inapitia wakati mgumu na vitu kama hivyo. Lakini mbaya zaidi ni kwamba yule baba hadili na jambo lolote. Mwana kutoa hatoi matumizi wala hajui hataki kujua cha mtoto amelalaje, ameamkaje na vitu kama hivyo. Yeye amejali maisha yake na mambo kama hayo. Sasa wakati anamsimulia mambo mengi hayo, Roma akamsikiliza sana. Mwisho Roma pia akawa amemshauri vitu vingi, lakini jibu kubwa zaidi ambalo mwanadada alijibu, alimwambia da, nashukuru sana Roma, lakini namwachia tu Mungu. Pap, mwana akawa amepata idea ya ngoma, akawa amepata idea ya nyimbo, akawa ameandaa track, akawa amerecord chap. Unajua wasanii huwa mara nyingi sana wanaishi na idea za watu au mawazo ya watu, yanaweza kuwa true story au ni story tu za vijiweni, ikamsababishia kwenye kichwa chake aka create good music, yani sisi mashabiki tukapata vibe kutoka kwenye story ya mtu. Kwa hiyo Roma akawa ameposti kwamba ninakuja na ngoma inaitwa Tumwachie Mungu, ambayo itakuwa inagusia maisha ya huyo dada na huyo mzee popote alipo, kama atakaa kwa huyo mwanamke na huyo mwanamke kama atakubali kukaa na huyo mwanaume, basi atakuwa ni sikio la kufa. Hii ni EMP Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na ushare na wana.